Bana, mambo vipi? Matumaini yangu uko poa kabisa. Karibu sana kwenye exclusive interview kubwa kabisa. Kila unaponiona lazima kuna jambo, na leo niko na moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri, msanii ambaye amefanya cover ya Power na ikaenda viral kinoma, lakini anaiwakilisha kanda ya Ziwa, Tarime na nje pia ya kanda ya Ziwa, na huyu si mwingine anaitwa Micky Tisha. Micky, ni aje mzee? Mambo anaenda?
Shwari, inakuwaje? Safi kabisa.
Eh bana, long time kinoma tujakaa tukapiga story.
Mihangaiko ya maisha, mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi sana. Kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, ukitamani ujitambulishe aweze kufahamu.
Mimi naitwa Micky Tisha, ni msanii wa Bongo Flava, msanii wa nyimbo za kizazi kipya yanayohusika na mziki.
Yeah. Master cover.
Yes, cover tunafanya kama tulivyofanya ile ya Mbosso na zingine ziko studio.
Okay. Oh yeah. Okay.
Kuna moja hii ya nanili ya Koslavu ya moyo nimefanya, bado haijatoka, lakini nafikiri kati ya siku mbili tatu hivi itakuwa iko mtaani.
Okay. Okay. Itatoka. Itatoka.
Yes.
Nataka nifahamu kwa nini umejaribu kubase kwenye cover sana kuliko kuachia zile kazi zako, na kwenye cover pia unafanya vizuri. Pia kwenye kazi zako sio kwamba ufanye vizuri, lakini cover unazipa airtime kubwa sana. Kwa nini?
Kazi zangu zipo. Zipo, kuna moja hivi tunavyozungumza saa 1 itakuwa naiachia saa 1.
Okay.
Ehe, na kuna zingine zipo. Nimefanya ngoma nyingi sana. Ni vile hazijatoka, lakini ngoma zangu zipo. Nimewahi kufanya ngoma moja nilikuwa na iko YouTube. Ukiingia kwenye YouTube account yangu kuna ngoma ipo. Nimewahi kufanya huko nyuma kabla sijafanya cover ya Mbosso.
Okay.
Na nafanya cover kwa sababu cover mara nyingi zinaweza kukufikisha sehemu fulani.
Okay.
Zinaweza kukutambulisha kwamba kuna fulani anaweza kufanya kitu fulani. Hata kama hutofanya kwa kiwango ambacho kinatakiwa, lakini jamii inakuwa inaelewa kwamba fulani anafanya kitu fulani.
Okay, okay.
Yes.
Na ni cover gani katika cover zote ulizozifanya ili kuonyesha njia ukasema yeye hapa nilichokuwa nakitaka kimenifikia?
Cover niliyofanya kidogo ikanionyesha njia, sio sana, kidogo.
Kidogo.
Ni Power ya Mbosso.
Okay.
Yes, ndio nilifanya.
Ilikupa njia gani? Vitu gani uliviona, vitu gani uliviongeza? Hata kama sio sana.
Nimeongeza mashabiki na hata kwenye kumwaminisha mtu, kwa sababu nilifanya cover hiyo ya audio nikafanya na video pia.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye video pale nimejifunza kwamba mziki unahitaji video. Unapomwambia mtu ni msanii na hauna video, hawezi kuamini kama wewe ni msanii.
Yeah. Okay.
Lakini ukimwambia mimi na audio na video, iko wapi video nihakikishe kama ni wewe, ukimuonesha ile video anaamini kwamba kweli unafanya.
Mshikaji mwenyewe.
Yes.
Sehemu gani unakuwaga comfortable sana kipindi unaandika, lakini kipindi pia unafanya project ya cover au project yako ya kama wewe, sehemu gani unakuwa comfortable sana?
Mi mara nyingi nafanyia ofisini kwangu. Yaani nikiwa nahitaji kufanya nyimbo, kama ni kuielewa vizuri, mara nyingi na practice nikiwa ofisini kwangu.
Okay.
Kwa hiyo nikishaielewa tu nakwenda kufanya. Mpigia simu producer, mimi kuja kufanya hivyo basi.
Okay.
Hayo ndio mazingira ambayo nakuwa comfortable. Japokuwa hata studio nakuwa comfortable. Kwa mfano kuna nyimbo ya Tarime yetu imefanywa, wasanii wamefanya wakaingiza wakamaliza, mimi nikawa mtu wa mwisho. Nilikuwa busy nikapata time siku moja nimekwenda studio nimeandika, tumefanya ngoma imeisha, imetoka, sema bado haijaingia mtaani, lakini kama kuisha imeisha.
Ukaenda ukafanya. Ulishaiachia?
Kuachiwa bado, ila tayari wasanii tulioingiza vocal kwenye ile nyimbo, nyimbo tunayo tayari.
Okay. Ambayo hiyo ngoma mna contain wasanii wote wa Tarime.
Sio wote.
Okay.
Walishiriki, walijaribu kuambiwa watu tuungane tufanye nini, wengine wakawa wanakataa kulingana na ile hawakuwa na utayari, hawakuamini kama hicho kitu kitafanyika.
Ni project ya mtu mmoja au ni project inazungumzia Tarime?
Ni project inayozungumzia Tarime.
Lakini ni nani ambaye ni main wa hiyo project?
Main ni Part B, Part B wa Melody ndio main.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo
Na ngoma inazungumzia nini?
ngoma inazungumzia Tarime yetu, Tarime kama Tarime na viunga vyake vyote.
Okay, Tarime kama Tarime yenyewe. Okay. Sawa. Na ngoma cover ya niliambiwa pia umefanya cover ya Slavu kijana wa Rayvanny. Tutegemee inatoka lini? Manake tayari kesha achia yeye video na audio. Wewe tutegemee lini? Uone kama unaweza ukaiachia, muda umeshaenda, watu wameshatazama na ameshaachia ngoma nyingine hit.
Mimi nachoamini kwenye maisha, kitu kizuri huwa kinachukuliwa muda wowote. Yaani kizuri kikitoka muda wowote kinaenda. Hiyo ndio kitu nachoamini. Haijalishi amefanya miaka mingapi, hapana, ukifanya itaenda tu.
Okay.
Yes, ndio kitu ambacho nakiamini. Kila mtu na time yake.
Umekuwa ni mtu, umekuwa pia ni mtu wa kutoa ngoma mara kwa mara. Mwako unaweza kukata umetoa ngoma moja au hujatoa. Nataka nijue changamoto ni lipi, ni kipi?
Changamoto ni ubize.
Ubize ndo changamoto kubwa kwa sababu ukiachilia mbali mziki kuna maisha mengine.
Kuna maisha mengine.
Kwa hiyo maisha mengine hata mziki pia unahitaji pesa. Huwezi kwenda kwa producer kurekodi bure. Unahitaji kufanya video, huwezi kumpigia mtu aje kushuti video bure. Kwa hiyo unahitaji pesa. Sasa pale kwenye utafutaji wa pesa ndo tunakuwa tuko busy sana. Ukiangalia hatuna management, hatuna hivyo. Kwa hiyo tunajisimamia wenyewe.
So tutaenda hivyo hivyo?
Hapana, nao nafikiri mabadiliko yatakuwepo Kuanzia mwaka huu mabadiliko yatakuwepo.
kuanzia mwaka huu.
Nafikiri nina ngoma zaidi ya 5 ni EP.
Oh yeah.
EP na EP.
Nategemea kuiachia kama EP.
Nategemea kuiachia kama EP. Japo kuna moja kwenye hiyo EP, kuna moja inayotangulia itatoka leo.
Oh yeah.
Moja ya ngoma iliyoko kwenye EP.
Tutaizungumzia.
Yes.
Okay. Sawa, kwa nini wasanii wa Tarime au kanda Ziwa ni ngumu kupata management? Na hapo umezungumzia management ni changamoto.
Kupata management, unajua hamna mtu ambaye hapendi kuwekeza sehemu ambayo inaweza kumzalishia kitu. Ukiona mtu hajaja kuwekeza kwako, ina maana ujue wewe hujamshawishi kwa kitu kwamba akiweka pesa yake pale atazalisha. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba hawa wanao, yani management zipo na zinatutizama, lakini bado hazijajihakikishia kwamba unaweza kufika kwa kiwango kile ambacho yeye akiwekeza pesa yake atazalisha. Kwa hiyo mimi siwezi nikalaumu kwamba sijapata management, no, ni kwa sababu mimi sijafika kwa kiwango kile ambacho watu wanahitaji nifike.
Yeah. For honestly pia katika wasanii ukiniambia wanaoimba fresh na kuandika katika wale tatu bora pia wewe lazima nitakuweka.
Sawa sawa.
Nataka nije kwenye kuweka tathmini yako kwenye mziki wa Tarime. Ni kitu gani kinapelekea kuweka mziki wa Tarime on top na unadidimia? Shida ni nini? Ili hata ambao wanakutazama waweze kusema tuache hichi ili tusonge kupitia hichi.
Cha kwanza
Maana umekaa umekuja umekukuta ni kama baba fulani hivi wa Tarime.
Cha kwanza ambacho mimi nimekiona, wasanii wa Tarime wana ubinafsi mwingi. Yaani ubinafsi unakuwa ni mwingi afu kujibeba kunakuwa ni kwingi sana. Yaani mtu anaweza kujifikisha sehemu ambayo ukimwangalia inakuwa bado. Hiyo ndio issue.
Oh, yeah.
Lakini tukiacha ubinafsi na kujibeba, tunaweza tukafika mahala pakubwa sana.
Okay.
Yes.
Changamoto ni hizo tu mbili.
Changamoto kubwa ni hizo kwa sababu unajua binafsi mimi sipendi mtu anayejibeba. Kwa hiyo kama unajibeba mimi siwezi kukupa collaboration.
Ni ngumu sana.
Siwezi kufanya kitu cha namna kwa sababu binafsi moyo wangu nitakuwa na udhulumu.
Oh, yeah.
Labda tukutane kwenye sehemu kama ile nyimbo yetu ya Tarime yetu. Ile kwamba umeingiza mimi sipo, umefanya nimekuja nimefanya sawa, lakini sio ile mimi na project yangu binafsi nakwambia bana fulani njoo na najua najibeba, siwezi kufanya kitu cha namna.
Sema kwenye ngoma ya Tarime yetu sasa ndio ikitoka, unajua lazima sisi kama wachambuzi na watu tunaangalia muziki lazima tujue nani ametisha na nani hajatisha. Mfano kama sasa hivi kitu ambacho kimeenda viral sana ni ngoma ya Madee na wasanii wake ambao wameandika Friends. Kuna baadhi ya wasanii ambao hawajafanya vizuri mle kama Sokidogi, tumeona pia kama Madee mwenyewe hajafanya vizuri. Je, ikitokea kwenye hiyo ngoma ya Tarime yetu wasanii hajafanya vizuri, mtairudia ngoma au?
Mimi nafikiri kuna kitu kimoja. Kama hujafanya vizuri na umeambiwa hujafanya vizuri, kajipange.
Ndio.
Yaani binafsi mimi nikiambia bana hujafanya vizuri kwenye hiyo ngoma.
Kalizwa na mtu fulani.
Umekalizwa. Kwanza ni jambo, ni kitu kizuri. Mimi unaponiambia fulani ananizidi, unani-inspire. Ina nitakuwa nifanye zaidi ya yeye. Kwa hiyo ikitokea mimi nimeambiwa bana hujafanya vizuri, nitakwenda kujipanga. Lakini binafsi mimi kati ya watu walioua kwenye ile ngoma, mimi naweza nikawa namba 1.
Kweli?
Ya, kabisa.
Tutaisubiria mtazamaji, maana sisi ni wachambuzi na pia ni watu ambao tunafuatilia game yetu.
Ngoma kali sana.
Itakuwa poa sana, ameshatuhakikishia kwamba ngoma ni kali. Wasanii gani unatamani kwa Tarime ufanye nao kazi?
Wasanii ni wengi.
Unajua nikifanya hao kuna kitu nitapata na kuna kitu watapata.
Wasanii ni wengi. Ni wengi ila sitaki kuwataja kwa kweli.
Tupe hata watatu tu au wanne.
Wasanii ni wengi. Hapana, no.
Au wengine umeshafanya nao kazi.
Yes, kuna wengine nimefanya nao kazi.
Hao kama shout
Kama ngoma ambayo nataka kutoka leo, nimefanya kazi na Black Boy Africa. Ndo nimefanya naye kazi. Sio Black Boy wa hapa.
Nafahamu, kuna Black Boy wa hapa na
Yule mwingine anaitwa Black Boy African. Yes, ndo nimefanya naye na wengine wapo. Kuna kazi nimefanya nao.
Kwa hiyo tuseme hao uliofanya nao kazi ndio watu unaowakubali.
The best.
Oh yeah. Sijui kama unanielewa. Yaani kalijibu hili swali kisomi sana. Kwamba ukiona mtu amefanya kazi na huyo jamaa ndio anakubali. Yaani hivyo sasa leo kazi yake inatoka ambapo ni saa 1 ataenda kuidrop kwenye YouTube account yake, atatuambia inaitwaje, lakini pia amefanya na nani na ni kwa nini hiyo ngoma. Tuizungumzie ngoma, ndio kitu kilichofanya sisi tuweze kukutana hapa.
Hiyo ngoma.
Kazi imefanyika wapi kwanza?
Kazi imefanyika Kenya.
Okay, studio gani?
Kwa Allegiance Sound.
Okay. Producer nani?
Producer ni Stefan.
Okay, Stefan.
Yes.
Uliyemshirikisha ni Black Boy Africa.
Yes.
Kwa nini akawa Black Boy Africa kwenye ngoma, na ngoma inazungumzia nini?
Inazungumzia mapenzi yenye maumivu.
Okay.
Yes.
Maumivu aina gani? Maana maumivu ni mengi.
Oh, unyanyasaji.
Okay.
Ngoma imejaa vitu vingi humo ndani. Ngoma ina vitu vingi sana.
Sure.
Yaani ngoma ina vitu vingi sana.
Usitamanishe bana. So unaachia audio tu au video?
Audio kwanza itangulie kwa sababu saizi muziki uko kwenye social media. Tutangulize kwanza audio, watu wawe na utayari. Hivi nilikuwa nazungumza na director namna ya kushoot na ameshanipa gharama.
Okay. So tutegemea lini video?
Sidhani kama itamaliza mwezi.
Okay.
Yes, kama mapokeo ya audio yakiwa mazuri, lakini naamini itakuwa hivyo kwa sababu ngoma ni kali. Nimeishi kwenye watu wanataka nini.
So hiyo ngoma inapatikana wapi?
Ngoma inapatikana YouTube kwenye channel yangu.
Inaitwaje?
MICKY TISHA.
MICKY TISHA.
Yes, MICKY TISHA Official.
MICKY TISHA Official. Sasa tukiangalia pale, mara ya mwisho kuachia ngoma ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kuachia ngoma ni ambayo nilipandisha ya Mbosso cover.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana mpaka leo hii.
Mpaka leo.
Interview ni ndefu sana mzee. Unajiamini kwenye muziki?
Yes, najiamini.
Ndio maana uachii mara kwa mara. Na shughuli nyingi.
Najiamini kabisa. Najiamini, mambo yanakuwa ni mengi, lakini naamini ninapopata time kama hivi nilivyopata. Hiki nilichokitoa, kama kuna mtu ana maumivu nafikiri atanitafuta.
Okay.
Yes, nimezungumzia yani kitu kikali sana.
Mara nyingi wasanii wa nje wanapush ngoma zao kwenye social media zote, TikTok, wapi unawacheki wale watu ambao wanafanya vizuri TikTok kupromote ngoma zao. Tarime imekuwa ni tofauti sana.
Sawa.
Wewe umejipangeje kuipromote ngoma yako kuwafikia watu wengi ambao wanahisi haya maumivu wameyapata?
Hizo zote mimi nimeshajipanga.
Yeah.
Nimeshafuatilia namna ya kupromote, kufanya promotion nini na nini, nimeshafuatilia hivyo vitu.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri mimi kwa Tarime, unajua mimi ninachokitaka ni kwamba sawa niko Tarime, lakini niwafanye na wenzangu pia wajifunze kitu. Ndio kitu ambacho mimi nakitaka.
Yeah, for sure. Ndivyo inavyotakiwa.
Mimi nimeshafuatilia muziki, nimegundua muziki unahitaji pesa. Ukiwekeza pesa kwenye muziki hata kama hautakulipa leo, sio muda mrefu utakulipa.
Baadaye lazima Yeah, sio muziki tu, kitu chochote.
Kwa hiyo mimi binafsi mimi sina mtu anayenisaidia kwenye mihangaiko yangu, nimewekeza tu pesa kidogo kwenye promotion, naamini nitakayoifanya kuna mahala itanifikisha.
So ngoma itaondoka.
Ngoma itaondoka kwa kiwango chake.
Kwa Tarime ni msanii gani ambao unaona akiachia ngoma huwa anaifanyia jambo kwako wewe? Ambao umeona hata sasa hivi lazima na mimi nifanye kitu kama hicho, maana yake tunajifunza kutoka na watu. Wewe utakachokifanya leo kuna mtu atakuja naye ajifunze.
Sawa.
Unamwamini sana kwenye kuachia promo, anaipangilia ngoma, anaiachia muda mwafaka, na wewe ukasema pia ufanye.
Huyu jamaa afanye promo, lakini kama angekuwa anafanya promo, yani kwa Tarime ndo mtu ambaye mimi ninamuogopa kwenye ngoma zake. Laden.
Laden, okay.
We. Laden mimi namfuatilia sana, afanye promo lakini ana magoma makali yule jamaa.
Hafanyi promo, lakini ngoma zinaondoka. Na inaondoka. Mara mwisho leo ameachia ngoma sana.
Yule kuna ngoma zipo, yani kuna ngoma zipo hajaziachia, ana mangoma makali yule jamaa. Sasa ndio hivyo, yani yuko busy kama nilivyo mimi.
Sijui kama sasa hivi yuko Tarime.
Basi nina muda sijawasiliana naye.
Okay.
Na muda sijawasiliana naye.
Kwa hiyo ndio aliyokusukuma kusema sasa hivi na mimi lazima niwekeze.
Yani mimi hata ninapofanya ndio mtu ambaye namfikiria. Ninapoanza kufikiria Tarime nani anaonyesha kichwa ni yeye. Unajua kama unaona mtu anafanya ngoma alafu hype ya time kubwa na ngoma inatembea, huyo ni mbaya sana. Akija kuwekeza, akija kuwa serious kwenye kuinvest kwenye muziki atakuwa mnoma sana. Kwa hiyo ndio mtu ambaye mimi huwa namtizama sana. Tizama.
Mchoraji gani unamuogopa Tarime pia?
Mchoraji? Mchoraji.
Yaani anaandika sana.
Black Boy. Black Boy Africa.
Africa.
Wewe.
Noma.
Mnoma. Yaani yule mdogo wangu nafikiri Sio level hizi.
Si level hizi. Yeah.
Sio.
Kanda Ziwa yote ndio inakutazama sasa hivi pia na nje ya Kanda Ziwa. Msanii gani anatamani kufanya naye sub project ili iondoke? Tutuachana level hizi huko nyumbani sasa Kanda Ziwa kiujumla.
Kanda Ziwa. Wasanii wako wengi. Unajua mtu yote ambaye amekutangulia, kwa sisi ambao tunataka kutoka, tunatamani tufanye na wote.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wako wengi, siweza kumtaja fulani fulani, fulani, no, ila wote.
Wanaofanya vizuri.
Ila yupo ambaye ananivutia zaidi.
Nani?
Vanilla ananivutia sana.
Yaani akisema na bless verse.
I see.
Usiku huo unaamka hata saa 8.
Muda wote yani mimi Vanilla ananivutia sana.
Na Vanilla ni mwanangu, nafikiri interview itamfikia.
Sawa, Vanilla ananivutia sana.
So akibless fresh.
Mimi Ngoma zake nazisikia sana.
Sema mbona hana noma jamaa.
Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa na Amewahi kutoa challenge ya ngoma yake.
Ukafanya.
Nilimtext kwa WhatsApp, nilipata namba yake nikawa na chat naye kama siku moja tu. Afu baadaye ile namba nafikiri kama vile aliipoteza.
Okay.
Yaani sijui aliifunga, nilikuwa najaribu kumcheck tena simpati.
Tamcheki by the way. Tuone namna gani jambo linafanyika. So after hii video tutegemee lini? Project gani pia tuitegemee?
Project kwa sababu nimeshafanya zimeisha. Ni swala la kuachia tu. Ni tofauti na
So video tutegemee lini na EP tuitegemee lini?
Unajua EP inahitaji maandalizi ya pesa nyingi. Yes. Kwa hiyo
hata video basi lini?
Video hii huu mwezi wa 5.
Wa 6 tunaitegemea.
Wa 6 haifiki mwezi wa 7.
Okay.
Kwa sababu ni mtu ambaye ninajichanga mwenyewe.
Okay.
Haitafika wa 6 na nimeshazungumza na director ameshaniambia kiwango ambacho mimi mwenyewe naweza kukisimamia.
Na umekubali.
Na nimekubali.
Yes, unashoot na director gani?
Kwa hiyo Mdogo wangu Benjo.
Benjo. Na ndio director unayemkubali. Mimi binafsi kwa Tarime ni director wangu namba 1. Je?
Hata mimi pia.
Okay. Ni noma sana.
Yuko serious na kazi.
Okay. So tutegemee ni mapema sana.
Ni mapema sana.
Maana Benjo ukishadondosha mkwanja, unaipokea video mapema sana.
Yaani hata muda tumekaa hapa ameniambia nitumie audio. Sema sasa nimegoma, niambia subiri muda ukifika nikiposti. Hao wa kwanza kwenda kuview.
Utaivujisha.
Hao wa kwanza kwenda kuview kule asikilize.
Sawa bana, ngoma inatoka saa 1. By the way, ngoma inaitwa Nenda.
Nenda.
Ngoma inaitwa Nenda. Humo utamkuta Micky Tisha, lakini amemshirikisha Black Boy Africa.
Black Boy Africa.
Ni jamaa ambaye pia sasa hivi ni adimu. Yaani alivyojiweka, labda kwa sababu yuko Kenya, lakini napenda style ya wasanii wasioonekana onekana by the way. Yaani najua ngoma ikitoka mimi nitakuwa kwanza kuisikiliza. Na hiyo ndio ngoma ya kwanza ambayo nitatoa clip kwa ajili ya kuichambua. Ni audio lakini nitaichambua. Lakini pia nawe jitahidi sana udropishe comment pale kwenye hiyo ngoma ili tuweze kuangalia kijana wetu amefanya nini. By the way, sasa kama ulikuwa ufahamu, huyu jamaa ni mchoraji na ni mwimbaji na amekutana na Black Boy Africa ambaye ni mchoraji na ni mwimbaji. Nini ambacho kita happen ni kuzama kwenye YouTube channel yake ambayo ni Micky Tisha Official ili kuweza kushare, kulike na kucomment chochote. Labda neno lako la mwisho ambao ungetamani ushare na watu ambao wanakutazama muda huu, ungetamani ulizungumzie lakini mimi sijapata time ya kukuuliza.
Support. Support zao ni muhimu sana, tunahitaji support zao hasa kwa sisi ambao tunajitafuta. Tunahitaji sana support zao. Watu support hata tunapokosea. Mimi napenda sana kuambiwa. Kwa hiyo kama nimezingua kama ulivyosema utaichambua. Kama kuna mahala nimezingua wewe niambie umezingua. Nitarekebisha kwenye next project.
Au nikichambua tu nikwambie, nisiwaambie watazamaji.
Wewe sema, mimi napenda challenge, yani mimi napenda sana mtu anayeniambia ukweli.
Okay.
Yaani popote pale wewe niambie bana fulani umezingua hapa, itabadilika.
Basi bana, sisi tumekuwa na Micky Tisha na amejaribu kuzungumzia project zake za cover ambazo tayari kuna hiyo hapo, ukienda kuangalia hiyo ngoma mpya utasikiza pia cover ya Mbosso, lakini amefanya pia cover ya Kuslav ambayo pia ni kijana wa Rival, lakini pia project yake hii mpya ambayo inaitwa Nenda amemshirikisha Black Africa ambayo itatoka leo mishale ya saa 1. Kwa hiyo kuanzia kuendelea tu utakuwa una enjoy, unarudia, una enjoy. Mimi nikushukuru sana kwa ajili ya kuchukua time yako kuifuatilia interview hii. Asante. Next time tutakuwa na nani? Wewe tuambie tu, tutamfuata, tutapiga naye story na kila kitu kitakuwa level kabisa. Bana, nyuma ya kamera tulikuwa na mtaalamu mwenyewe kabisa.